Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga *148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Msanii na mlimbwende wa Tanzania mwaka 2006 Wema Sepetu amelipa faini ya shilingi milioni 2 na kuepuka kifungo cha mwaka mmoja jela. Wema amelipa faini hiyo leo Ijumaa Julai 20 mwaka 2018 baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kumhukumu kulipa faini ya shilingi milioni 1 kwa kila kosa au kutumikia kifungo cha mwaka mmoja jela baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kukutwa na kutumiwa dawa za kulevya aina ya bangi. Wakati Wema akikutwa na hatia hiyo, washtakiwa wenzake ambao ni wafanyakazi wa ndani Angelina Msigwa na Matrida Abasi wameachiwa huru baada ya upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha mashtaka dhidi yao. Hali ilikuwaje mahakamani?
Kwa sababu watu wengi hawamjui nani anaenda kuzilipa, nani ana hizo hela, hawajui. Washamshusha iko huko chini.
Picha maliza. Hamna mahojiano, picha. Leo nizungumzie kesi ambayo imemalizika ya msanii Wema Isaac Sepetu ambayo ilikuwa mbele ya Mheshimiwa Simba, ambapo ilikuwa ni kesi ya jinai inayo alipokuwa anashutumiwa kwa matumizi ya madawa ya kulevya sana sana bangi, ambapo kesi hiyo imemalizika leo na hukumu kusomwa, ambapo kulikuwa kuna washtakiwa watatu ambao mshtakiwa wa pili na watatu wamekutwa hawana hatia na mahakama, hivyo wameachiwa huru. Na mshtakiwa wa kwanza ambaye ni msanii Wema Isaac Sepetu amekutwa na hatia kwa makosa yote mawili aliyokuwa anashtakiwa nayo, na mahakama imetoa adhabu ya kulipa faini ya shilingi milioni 1 kwa kila kosa. Kwa hiyo jumla adhabu yake ni faini ya shilingi milioni 2, na endapo atashindwa kulipa faini, basi anatakiwa kutumikia kifungo cha mwaka mmoja jela, ambapo mteja wangu Wema Isaac Sepetu amelipa faini ya shilingi milioni 2, hivyo hatatumikia kifungo cha jela kama ambavyo mahakama ilikuwa imeamuru endapo angeshindwa kulipa faini hiyo. Mimi naweza tu kuzungumzia wasanii ambao nawawakilisha, ambapo katika wasanii wote ninaowakilisha hakuna ambaye amerudia kosa lile lile ambalo amekutwa nalo. Wako wengi tu wakina Peti, wakina TID ambao wote tuliwasaidia mwanzoni kabisa ili swala lilipojitokeza, na mpaka sasa hawajarudia kusema kwamba wamekutwa na hatia na mahakama yoyote. Na hata Wema mwenyewe ni kwamba ndio mara yake ya kwanza amekutwa na hatia kwa makosa ambayo alikuwa ameshtakiwa nayo. Lakini kwa ujumla lazima tuzungumze jambo ambalo ni ukweli kwamba tuna tatizo la wasanii kutumia madawa ya kulevya. Sio jambo ambalo tunapaswa kulificha au kulipunguzia ukali wa maneno yake. Na ni sasa nitoe rai kwa wasanii na jamii kwa ujumla kwamba ni kipindi ambacho wanapaswa kuangalia aina ya maisha wanayoishi, wajiepushe na matumizi ya madawa ya kulevya. Ni jukumu lao, na hata Wema mwenyewe ana jukumu sasa la kuwa mfano kwa jamii na kuhakikisha kwamba anakuwa balozi mzuri kueleza madhara Ya madawa ya kulevya, kwa sababu inawaharibia wao, inaharibu career zao, na pia vile vile inasababisha na vijana wetu wadogo ambao wanakuwa wanaowaangalia wao kama role models kujiingiza kwenye matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo wanapaswa kuachana na matumizi ya madawa ya kulevya.